Shikamoo.
Marahaba.
Sasa hizi.
Shikamoo mama. Marahaba dada.
Hmm.
Huyu yenyewe kila mwanamke akileta kwake. Kila mtu. Alafu anachagua vyuma.
Vyuma kweli?
Anachagua vyuma. Hivi na wewe mdogo wangu. Kwani wewe kweli kazi inafanyika kweli?
Ah wewe. Mimi sio kama wewe. Mimi wa kwangu ni huyu.
Wewe sio
Na hizo namjua.
Ah, sijawahi kumuona wewe, usinidanganye mimi hapa zaidi.
Ah, basi basi.
Sema ukweli.
Sina.
Kazi unayo?
Ndio, lakini sina.
Au nani sasa unanichanganya? Hauna kazi.
Dada usinivuruge, anacheza game hapa.
Eti da. Uliingia huko?
Ndio.
Ah, ulikuwa huku ndani?
Ndio mama, si nimekusalimia hapo umeniona je?
Eh, kweli. Lakini sasa dada, mimi nikwambie tu kweli. Aka jamaa kafupi yako. Kamaraya. Wewe unaweza kuwa wa 20 na kitu.
Mama, kweli?
Nakwambia kweli, kwa nini kuficha? Unaweza kuwa wa 20 na kitu. Huku ndani huku wanaingia wenzako wengi.
Lakini mama, mbona anaonekana kama ananipenda kwa sababu haonyeshi kama ana watu wengine huko nje.
Poa. Hey, ndio mnapodanganywaga hivi. Anatumia upendo, kuna kitu anachotaka. Kwanza ngoja nikuulize, kwa hizo dakika ulizokaa humo ndani, wewe mtu mara hujamjua au ungeachia mzigo? Umeachia mzigo?
Ndio.
Oho, kama umeachia mzigo ukija kurudi hapa sahau. Sahau kuja kurudi hapa, ndio ameshakula kamaliza. Mama arudi tena.
Sawa mama, nimekuelewa, nashukuru.
Tena watu wafupi hawa, labda mrefu kwa sehemu nyingine. Maana unasema mfupi mrefu mfupi, kumbe kuna sehemu zingine ni mrefu. Kuwa makini na hawa watu.
Talifanyia kazi.
Asante.
Mimi naenda.
Dada, jiongeze watu kama hawa si wa kuwafuatilia fuatilia. Ningekuwa mimi nisingerudi hapa.
Sawa mama.
Wasalimie.
Utadondoka na wewe. Umbea tu umbea. Si mwache.
Niache na nimeenda kuharibu taratibu.
Au mfukuze basi.
Nimfukuze wa nini? Ananipa kodi vizuri.
Basi.
Wewe unataka kufukuza na kitega uchumi. Hujui bingo wewe.
Achana naye.
Nishatengeneza mazingira ya kula hela hapa.
Sema umetisha.
Baba. Vipi baba? Subiri kwanza.
Mama bwana, habari kwanza mama.
Salama. Naona una wageni.
Huyu ni ndugu yangu tena, ni ametoa sasa hivi ndio nimeenda kumpokea hapa.
Aha, ndo amekuja huku.
Ndio.
Sasa utaratibu wa nyumba unasemaje baba? Utaratibu wa nyumba. Utaratibu unasemaje?
Kwani mama kuna tatizo?
Tatizo lipo.
Nini shida mama?
Tatizo lipo baba. Nyumba hii taratibu nasema nimepangisha nyumba ya kukaa mtu. Sio ya kuingiza wageni.
Mimi nimeshashiba, nimekula huko.
Oh. Haki ya Mungu zimesafiri themanini.
Mtogoto hamaanishi hivyo. Hatuongelei kula muda huu. Umekuja kwa ajili ya matibabu. Sawa.
Sasa.
Mama usishangae kwa sababu hii swala la kama hili linatokea, ndio maana nimekuambia kwamba huyu kaja kwa ajili ya matibabu. Otherwise sasa labda wewe mwenyewe ndio upange sasa kanuni za utaratibu mwingine.
Matibabu lakini sio kwenye nyumba yangu. Kwanza wanasema ameshiba, ameshiba, mimi ninamnyima pa kulala leo. Na chakula nampa wapi na wapi sasa. Baba, unataka lale huku? Unatakiwa ulipie.
Nilipie tena? Nilipie tena kwa mara nyingine, si ndio?
Kuna nyumba nyingi za wageni guest zimejaa huko, ungempakia huko akae huko lipie 25 30. Sasa mimi nakupunguzia 10,000 atakaa.
Mama.
Anantukana.
Mtogoto tulia.
Anantukana mimi.
Hajakutukana.
Antena dishi limeyumba hiyo.
Hajakutukana kabisa. Sasa mama, wewe unahitaji kiasi gani ili tusende mbali sana, unataka bei gani?
10,000 baba, nipe 10,000, sina maneno kabisa. 10,000.
10,000?
10,000 tu.
Kwa hiyo itakuwa ni ngumu mama. Mimi nasaka hela, natafuta hela kwa ugumu.
10,000 tu nikupa wakati kuna kodi ya miezi kama mitatu nimeshakupa mama.
Ah, wewe kama unaongelea sana vya nani? Aondoke huyu ingie peke yako ndani.
Basi mimi ngoja nikuachie.
Kama vipi ingia ndani aondoke ubaki mwenyewe.
Basi tulia, mambo mengi yanakuwa ni mfuko, kwa sababu ukifanya hivi unaona kama watu wanachuma hela, kumbe hela hamna.
Wewe nani tuma namba yangu unayo?
Imefika.
Ni tayari baba. Hapo sawa, sina maneno na wewe kabisa.
Ndio.
Weka naye lakini kesho akiendelea kuwepo inabidi ulipie tena.
Tuingie ndani mtogoti.
Mwambie akitukana tena nampiga.
Sasa hapo kama anakaa
Ah, huyu hajatukana, hakuna lolote bora. Shida kuongea na huyu ni tabu kabisa.
sawa.
Sasa mama, ila kama kuna utaratibu mwingine uchenji mapema. So mimi nikija na mgeni wangu wewe hivyo tena. Nikija na mgeni wangu wewe hivyo. Samahani mama, ili liwe la mwisho 10,000 yangu hiyo mimi nimeipatia tabu sana.
Akiendelea kuwepo kesho unalipia tena.
Hiyo yangu kesho yaani
Kwani wewe mimi si nilikwambia usirudi hapa?
Ndiyo mama, nimerudi.
Haya, yuko mwenzio huko ndani foreni.
Mama, sijakuelewa hapo foleni, yani mwenzangu nani?
Si merudi tena. Ndio. Mimi nilikwambia huyu kaka huko ndani ni malaya, anatoa anaingiza, anatoa anaingiza, anatoa anaingiza. Sasa wewe siku ile nimeongea nawe vizuri nikajua umenielewa. Kumbe wewe zimbukuku uelewi kitu dada. Sasa kuna mwenzio huko ndani, subiri foreni. Kakala hapo ni kama
muogo.
baba amekuja mgeni wako.
Vipi? Umekuja muda?
Nilikuwa nasalimiana na mama.
Basi tuingie ndani. Mama vipi hali?
Salamu, kumbe unapenda kuliwa.
Waja ng'ombe, waja ng'ombe muhogo. Karibu karibu, ingia ndani, funga mlango.
Sasa mimi wewe kitu gani ambacho nielewe? Waga muelewa, nakwambia wenzako uko wakopea, wewe ujisikii vibaya, ujisikii aibu.
Sio muongo yule. Alikwambiaje?
Hapa tena nimecheza sasa kuirekebisha ikae. Chana nisome sasa. Baba sikiliza nikwambie. Nasema hivi. Hao wako wawili wawili huko ndani, wawili huko ndani, ujisikii vibaya.
Nimewaona.
Ujisikii vibaya. Au ujisikii vibaya kwamba wewe wenzako wako pea umekaa huko umeng'ang'ana. Kwanza mimi swala la kuna nini la kukuta kudai kodi. Juzi nilipia 10,000, nilipiwa na yule ndugu yako. Mimi sio kwamba mjinga, nina jambo langu.
TV ile nzuri naangalia. Sauti.
Mimi kutunyie hivi ni. Mimi nakwambia TV wapi? Kodi ile waelewana tutaelewana tukitaeleweka. Nakwambia hivi baba. Na sababu zangu kuachia ile kodi na jambo langu. Wewe sasa inabidi wewe unioe mimi tuoane.
Mimi.
Wewe.
Sasa hapa nakaa na nani?
Anakaa na nani tena nani tena?
Hajaoa.
Hajaoa yeye, anavushaga, analetaga wengi. Sasa kwa sababu yeye analetaga wengi na wewe uko ndani unang'aa macho humu ndani kama unang'aa sharubu baba. Achana naye, hamia huku. Jengo kuu. Hamia jengo kuu tu tunadai kodi.
Nije huko.
Umenielewa baba. Tuhamie jengo kuu tuwe tunadai kodi.
Sawa.
Umekubali? Ndio unanioa. Ndio unanioa.
Nitakupa kodi kipata kazi.
Unanipa kodi ya nini tena? Nakwambia uhamie huku mimi na wewe tuishi wote huko, hakuna cha tutakuwa tunadai kodi. Kodi tutadai huku kodi.
Ni wadai. Niwaambie.
Tuliza hilo dishi.